Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumerudi tena baada ya mapumziko mafupi. Tulisimama tukiona Nabii Ibrahimu alayhi salam amechaguliwa kuwa rafiki, Allah amemchagua kuwa rafiki. Basi nini kitatokea baada ya kuchaguliwa kuwa rafiki? Ilikuwa kabla sijamgusa yeye, nilimgusa Nabii Musa alayhi salam. Alipokuwa amekubaliwa maombi yake, ilimchanganya mpaka akawa hajui cha kufanya, lakini ndio ameshakubaliwa mara moja. Na ndivyo hivi hivi Nabii Zakaria alipokubaliwa maombi yake mara moja tu kwamba umekubaliwa utapata mtoto, naye ni mzee, ilimchanganya hivyo hivyo. Amemuomba Allah akimwambia, nakuomba unipe mtoto, mimi nimezeeka, unipe zawadi tu, nimeshakuwa mzee. Akaambiwa utapata mtoto. Utapata mtoto vipi? Mbona mimi nimezeeka? Ala, wewe si ulisema tangu mwanzo umezeeka wewe. Hivi ndivyo inavyokuwa. Allah sio mchezo. Sasa Nabii Ibrahimu alayhi salam alipochaguliwa kuwa rafiki, akamwambia, ya Rabbi, umenichagua mimi kuwa rafiki yako? Ndiyo. Hivi naweza nikakuomba chochote? Ndiyo, omba tu. Akasema, Rabbi arini kaifa tuhyi almauta. E Bwana wangu, nakuomba hebu nionyeshe unafufua vipi maiti, waliokufa unawafufuaje? Utawafufuaje? Ibrahimu, utawafufua namna gani waliokufa? Allah akamwambia, awalam tu'min? Hivi Ibrahimu, kwani hukuwa na imani kwamba mimi naweza kufufua waliokufa? Ibrahimu akasema, bala ya Rabbi, na imani mimi kuwa unaweza, walakin liyatma'inna qalbi, lakini moyo wangu utulie, kwa sababu jambo la kuona na hivi hivi la kuamini linatofautiana. Nikiona moyo utatulia. Tunafundishwa kitu. Huyu ni Ibrahim aliyechaguliwa rafiki baada ya kumkubali Allah, kila kitu amekikubali, mpaka Allah akamwambia we ni rafiki yangu. Ibrahim anamwambia Allah, nipate kutulia, nikiona nitatulia. Mimi na wewe je, tukiambiana mambo, ndugu yangu uniamini, mimi nakwambia bwana uniamini bwana. Mwenzako akitaka kutulia nafsi yake muonyeshe. Tunapodaiana, Allah ametufundisha kwamba mkidaiana madeni ya kipindi fulani yaandikeni. Ni mafundisho ya Allah ya kuandika. Mwenzio anakuambia sasa ili deni tuandikiane ndio faida itakavyokuja. Mimi na wewe ni binadamu. Mmoja anaweza akakuta ya akhi uniamini mimi. Uniamini, tumekuwa hatuaminiani. Tunaaminiana. Basi nakupa mfano, Ibrahimu alimwambia Allah, naamini na kuamini kwamba unaweza kufufua, lakini moyo wangu upate tulia. Basi Allah alimuonyesha akamwambia, chukua ndege wanne uwafuge mpaka wakuzoee. Wakishakuzoea wale ndege wanne, wape majina yao utakaoyaita. Yaani kwamba ukishamuita kwa jina huyo ndege anakuja. Wamekushakuzoea vizuri, wachinje ndege hawa, nyama zao, alafu ukisazikatakata zichanganye changanye zichanganye changanye kiasi kwamba hujui hii ni ya ndege gani, hii ni ya ndege gani, ndege waliokwisha kuzoea. Halafu chukua kila kifungu cha nyama ukiweke katika mlima mmoja, halafu kaa pembeni uite kwa jina wale ndege kiasi vile ulivyokuwa umewafuga umewazoesha kuwaita. Ukiwaita utawaona yatina kasaya, utawaona wanakujia kabisa, wanatembea. Ibrahimu akafanya hivyo. Alipofanya akawazoesha ndege, akawafuga kwanza. Walipokwisha mzoea akawachinja, akawachukua nyama akaziweka mafungu mafungu zilizochanganyika. Alipoanza kuwaita akaja akaona miujiza kweli, kipande hiki kinakwenda pale, kile kinakwenda pale, hiki vikajiunga machoni pake akaona ufufuo ulivyotokea mbele ya macho yake. Allah alimchagua Ibrahimu kuwa ni rafiki. Hicho ni kitu kimeingia katikati kufaidika, na ili tusichoke, ili tuende vizuri, tuone dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam iliyonasibishwa na huyu Ibrahimu huyo zamani, na Ibrahimu mwenyewe alifanywa rafiki na Allah. Huyu Ibrahimu alikuwa na dini gani? Mtume Muhammad mpaka ukaambiwa wewe dini yako umeianzisha wewe bara Arabu. Sikiliza Suratu Nahli kwenye aya ya 123, Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma auhaina ilaika, kisha tukakufunulia wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukakuletea wahi, tukakupa ufunuo, tukakufunulia anitabi, kwamba we ufuate. Ufuate nini? Millata Ibrahim, ufuate mwendo wa Ibrahim. Ala, Mtume Muhammad bara Arabu anayeambiwa amekuja na dini, anaambiwa we Muhammad, wewe hukuja na kipya. Hapana, wewe tunataka ufuate mwendo wa Ibrahimu. Kwa mpaka hapo tunaanza kuona si dini ya Muhammad mpya, mwendo wa Ibrahimu uliokuwa wa zamani umevurugwa vurugwa, umeachwa nusu hapa nusu pale, umepatikana kipande. Allah anakuja kumwambia Mtume Muhammad baada ya miaka mingi, tukakufunulia wewe ufuate mwendo ule wa Nabii Ibrahim, tukakufunulia mwendo wa Ibrahimu ulipoharibiwa, tukakuonyesha ni hivi ufuate. Hanifan, Ibrahim alikuwa ni mwenye kuelekea kwa Allah, hakufanya mambo ya kwake. Wama kana minal mushrikin, wala hakuwa Ibrahim ni katika waliomshirikisha Allah. Hicho ni kipengele cha pili, aya hiyo kutuonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kumbe kule bara Arabu mwendo wake wa maisha ulifunuliwa mwendo wa Nabii Ibrahimu uliopita zamani, ambao umepitiwa na miaka mingi. Si unajua tena binadamu wewe, binadamu akipitiwa na mambo kwa kipindi kirefu, maisha yanabadilisha mambo, lugha zinabadilisha vitu. Leo hii ukimwangalia Nabii Isa anavyoitwa duniani, kuna watu wanamuita Isa, wengine wanamuita Yesu, wengine wanamuita Jesus. Ni miaka, kiasi cha miaka kupita, ndivyo inavyokuwa. Sasa Allah akaufunua mwendo wa Ibrahimu uliopitiwa na miaka, akaja akamfunulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia fuata mwendo huu. Kwa hiyo hapo tunaanza kupata picha kwamba mwendo wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam sio mwendo mpya ulioanzishwa kule bara Arabu, bali ni mwendo wa Nabii Ibrahimu kama ilivyo katika Suratu Nahli aya 123. Twende sehemu nyingine katika Suratul Hajji kwenye aya ya 78, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wajahidu fillahi, na mfanye juhudi kwa Allah, yani kwenye kuufikisha mwendo huu ambao ni mila ya Nabii Ibrahim. Jahidu fillahi, sio Mtume Muhammad peke yake, nyote nyinyi mliomfuata Mtume Muhammad, nyinyi hii mila ya Nabii Ibrahim iliyofunuliwa kwenu, jahidu, fanyeni juhudi kuifikisha fillahi, katika njia ya Allah kuifikisha vizuri, haqa jihadihi, haki ya kufanya juhudi katika kufikisha njia hii. Leo pia kumeingia propaganda duniani, kukitajwa neno jihadi watu wanafikiria maana yake ni kuuana. Wanasema jihadi ni kupigana katika njia takatifu. Kupigana, watu jihadi imeishia kupigana. Jihadi si kupigana tu. Kupigana ni hatua ya mwisho kabisa. Kupigana ni hatua ya watu wamefanya juhudi katika kufikisha njia, wakawa kuna watu wanawapiga, wanawazuia wasifikishe hiyo njia ya Allah. Allah anawaambia wale wanaokuzuieni na kukupigeni ndio mpigane nao, ndio hivyo. Lakini jahidu fillahi, fanyeni juhudi kwa kila mnachokiweza, nguvu zenu, afya zenu, mali zenu, fillahi, katika Allah, katika njia ya Allah, haqa jihadihi, haki ya kufanya juhudi kuiendea njia hiyo ya Allah. Huwa jtabakum, yeye Allah amekuchagueni nyinyi wafuasi wa Mtume Muhammad, Mtume Muhammad na wafuasi wake, amekuchagueni akakufunulieni ile mila ya Nabii Ibrahim. Wama jaala alaikum, wala hakufanya juu yenu nyinyi, Fi dini, katika utaratibu huu wa maisha huu, hakufanya utaratibu huu min haraj, kuufanya uwe una vikwazo vikwazo, una mizengwe mizengwe, utaratibu huu wa maisha ukawa haueleweki. Hakufanya hivyo Allah katika dini hii, hakuwafanyia kwamba haieleweki, iko smooth kabisa, inaeleweka, unaweza kuipractice, unafanya vizuri. Yani ulichofundishwa katika dini hii ukikiangalia kinakubaliana na maumbile. Kwa mfano, ukiambiwa ukijisaidia tafuta maji unawe, ndio dini inavyotaka, ndio mila ya Nabii Ibrahimu iko hivyo. Mwingine anasema bwana, mambo hayo, mambo bana, mambo ya kidini dini magumu kama nini. Wewe unatakaje? Bwana, ukishajisaidia si uondoke tu bwana. Lakini mtu anayejisaidia akaondoka, amejenga choo kizuri kinapigwa deki na ananunua sabuni na ananunua na nini, anapigia deki. Sasa pale panapotoka hicho kitu ambacho wewe inabidi usafishe kule, hapo panapotoka, kwa nini napo usipapige deki? Utaiona dini inakubaliana na maumbile. Kwa hiyo hii dini Allah akasema wama jaala alaikum fi dini min haraj, wala hakujalia Allah juu yenu katika dini hii kwamba ina mizengwe haieleweki. Maana yake inakubaliana na maumbile ya mwanadamu. Millata Ibrahim, hiyo dini yenyewe ni mwendo wa Nabii Ibrahim alayhi salam. Sasa huu mwendo wa Nabii Ibrahim alayhi salam na jina lake ukatajwa, tutakuja kuuzungumza tena inshallah tutakapokuja kukutana. Huu ni mwendo wa Nabii Ibrahim na Allah akautaja na jina ili tujue ni kweli propaganda hii inayosema imeanzishwa dini hii na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pale bara Arabu. Tutakuja kufuta fikra hii, utaiona mwenyewe kwa macho yako, ili tutimize ile unwani yetu, njooni kwenye yale mambo yanayotuunganisha sawa kati yetu sisi na nyinyi. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil.